Nakaaga najiuliza hivi huyu Mungu huyu. Ni anakuaga anawaona watu wachache tu au anatuona wote? Au unajua unaweza ukakaa hivi ndio unapoamini kweli sometime hawa manabii feki wapo. Au wapo kweli?
Sijajua kama wapo kweli ama wapo, sijajua ndugu yangu.
Manabii feki. Kwa sababu baba mimi asikwambie mtu kuhusu tu kupakapaka mafuta haya, nimepaka sana. Yaani kuna kipindi nilishaanza kuwa mweupe. Unajua ile kuchukua mafuta hivi unapaka ile, umeona bwana, unaenda nyumbani unamwaga huku, unafanya hivi unafanya hivi unafanya hivi. Nimefanya sana ndugu yangu, na kwa kipindi kirefu nishaenda sana kwenye haya makongamano haya, umeona bwana. Lakini sasa naona kama ujumbe wangu unakuwa unachelewa kufika, sijajua kwa nini. Ila ukiangalia the way sisi tunavyoishi, tulivyokuwa mpaka leo hii, mimi rafiki yako umeona bwana, na ukiachana na urafiki tu tunakuwa kama ndugu hivi fulani. Unajua unanielewa mwanangu Kevo.
Nakuelewa ndugu yangu.
Kevo Joka hivi ili bado ile jina unalitumia hivi?
Si unajua jina hilo toka shule, toka utoto. Ya, na kuna nemo ukipewa bwana watu wanazizoea vibaya. Yaani hata unakuta jina lako lenyewe halisi sasa wanakuwa halijui.
Wewe umeona unazingua.
Mimi zingua.
Sasa kama
Wewe unakuwa wewe umeona unazingua.
Nini tena nanga?
Wewe nilikwambia nini mpaka ukasema unakubaliana naye utaenda kufanya ile kazi? Mbona hujaifanya mpaka sasa hivi?
Ile miausho bwana, kazi yenyewe ile rafiki yangu.
Mwanangu unachagua kazi?
Sasa wewe kazi rafiki yangu eti kumbe na inabidi niingie kabisa yale si mavi yale ndugu yangu.
Ngoja kwanza, wewe unachagua kazi? Wewe ulipokuja kwangu umesema una kipengele gani?
Mimi ndio na shida lakini yale mavi nanga huwezi amini. Alafu eti mimi nifikiri labda unaichokonoa kwa pembeni tu.
Bwana, sikia samani kaka. Huyu mimi ndugu yangu, mdogo wangu, familia yangu. Si unanielewa? Kaniambia kipindi hiki uko vibaya. Anataka mishemishe, si unanielewa? Haraka haraka nikachekecha nikachekecha nikapata jambo. Uweze amini lile jambo ni kuna 170 ambao nilikuwa na uwezo kuwapeleka watu wawili mpaka watatu na mimi nikachukua hata 50. Lakini uweze amini nimemwambia udogo anipe mimi 20, yeye azuie 150 kwa sababu ana kipengele afu mimi mdogo wangu. Sasa hivi anakuja kuletea vitu kama hivyo rafiki yangu kweli?
Kinyesi. Yaani shida bora ingekuwa inapigiwa kwa nje, ndani nyingine.
Sasa mafuta taa ya nini? Mafuta taa ya nini mpaka watu wamechukua lita 5 mafuta taa ya nini? Mafuta taa si anakata harufu pale.
Umesikia je? Sawa ni mavi, lakini unapewa hela, yaani malipo yako unapata.
We nanga uelewi.
Unapata hela alafu basi unatumia mafuta taa kukata harufu.
Si umenielewa?
Ukishamwaga mafuta taa pale usikii chochote. Usikii chochote pale. Kwa hiyo umeshindwa kuifanya hiyo.
Ile mimi sipigi ile ndugu yangu.
Umeshindwa kuifanya.
Ile mimi si.
Ah, basi haina noma. Mimi ngoja nimwangalie Mike aipige ile. Basi haina noma.
We rafiki yangu eti kazi ya kinyesi rafiki yangu. Sasa sikia ndugu yangu Kevo. Umeona kama hivi mimi nazalilika na nini na nini? Tusaidiane. Hivi nini siri ya mafanikio ndugu yangu kutoboa? Kwa sababu nikiangalia si haba. Kevo sio kuwa na nyumba kama ile. Eti afu eti nakaa naambiwa eti pale pale wapi pale kwa Mpogo ile frame ya kuuza samaki wabichi yako hii.
Yaani pale sio ile moja tu, sawa? Zile frame zote ni za kwangu na zile biashara zote nazoziendesha pale ni za kwangu.
Kweli.
Yeah. Sasa labda nikwambie kitu je. Wewe hapa kikubwa ni kupambana. Yaani wewe pambana.
Sawa. Mi kupambana na pambana, nataka unipe. Unajua nini umefanya yani mpaka kufika hapa, maana sio kweli ndugu yangu, si tuna umri mmoja, cheki mimi nilivyozeeka afu wewe bado tu kijana eh. Nipe tips imekuwaje kakaangu eh?
Ongeza juhudi, ongeza juhudi, ongeza maarifa, waza sana. Ujue ukilala kwenye godoro usiwaze ndombolo. Sijui umenielewa? Waza pesa. Sijui umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo kikubwa pambana. Siri ya mafanikio ni kujiongeza wewe mwenyewe kwenye akili yako. Sijui umenielewa? Ujue mimi nimeacha vitu vingi sana. Na sasa hivi nimetulia na mke wangu. Sitaki shida. Sitaki shida. Na siendi sehemu bila msingi wowote.
Oya.
Yaani sehemu ambayo haina msingi siendi. Ya, hata baa sasa hivi siendi. Siendi klabu, nipo, hela yangu naitumia mimi ninavyotaka, naendesha biashara zangu.
Sawa.
Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kupambana na kuongeza maarifa kwenye akili yako. Utafanikiwa kama mimi nilivyofanikiwa.
Hivyo tu.
Ya, hivyo tu.
So mi nikutakie siku njema, maana naelekea hivi kidogo.
Ah.
Tutaonana ndugu yangu. Wewe ongeza juhudi, pambana sana.
Ndio.
Umeona kama issue ulioambiwa hapa, ungeenda kuchukua hela, alafu hela ukichukua iwekeze, usiitumie. Sawa, unakuwa na budget.
Haya.
Take care my bro. Shout out.
Yaani kuna watu wachoyo kweli rafiki yangu. Yaani mtu kumwambia mwenzio tu siri ya mafanikio hii eti oh sijui nini sijui nini. Ndio mambo ya kijinga yenyewe. Ah, Kemu.
Niambie sana.
Ah, samahani bwana. Wema lakini.
Kwema za kwako za siku huonekani, huji kututembelea.
Ah, mimi nashukuru Mungu mimi mzima. We. Ah. Nipo sasa, si ndo nikaambia eti kule chini kule kwa Mpalange mmeama rafiki yangu, kumbe mpo huku hapa.
Tuko huku tumehama kule muda.
Hongereni bwana.
Asante.
Ila bwana mimi na kitu kimoja bwana, nataka tuongee kidogo kwa sababu imekuwa inaniuma sana.
Ndio,
Umeona eh?
ndio.
Kwa sababu ukiangalia tu the way maisha yanavyoenda, wewe mwenyewe unakumbuka huyu bwana asingekupata pasipo ehe, kwa sababu mimi ndo nilianza kukutafuta wewe.
Wewe.
Umeona bwana, nilivyokuwa natoka na shoga yako, mlivyokuwa mnakuja kutembelea, yeye ndo akakuona akakupenda. Umeona bwana, na mimi ndo nikakwambia wewe, huyu mimi mwanangu mkubalie, sijui unanielewa japokuwa sasa ndo hivyo, mimi tu mtu wa bahati mbaya na nini, shoga yako mambo ya kukaa vizuri, kaolewa.
Kweli kweli, ndio. Nakumbuka.
Sasa umeona shemu, mimi kuna jambo linanitatiza.
Ndio.
Kama tumetoka huko mbali kote mpaka kufika huku, kwa nini mimi nakuwa nafichwa? Yaani kuna vitu mnafanya nyewe wenyewe tu. Namwambia rafiki yangu bwana, nisaidie mindset. Nimepiga window akili yangu, naona wewe unafanikiwa tu, mimi nipo tu. Niambie nini siri ya mafanikio ndugu yangu, angalau na mimi kidogo maisha yaende sawa. Anakuja ananificha. Ani Kevo kweli wa kunificha mimi?
Ukutana naye, umeongea naye?
Nimeongea naye kabisa Kevo wa kunificha mimi siri ya mafanikio. Hata hakuniambia jamani, fanya 1 2 3 ufanikiwe ndugu yangu. Kweli nilipotoka naye shemeji, hata wewe mwenyewe unaona. Mimi nakuita shemeji, nilikuwa nakuita zama. Ulikuwa rafiki yangu tu wa kawaida. Mimi ningesema nimbanie sasa hivi nyewe mngekuwepo hapa. Na ninajua kabisa kwenye mafanikio ya mwanaume mwanamke yupo nyuma.
Yupo.
Umeona bwana, mimi sina mwanamke yoyote nilokuwa naye. Basi niambie siri yoyote hapa tunafanyaje ndugu yangu? Basi hata nipe dili lolote tunafanyaje, kwa sababu ndugu kusaidiana, marafiki kusaidiana. Kweli Kevo kuja kunikataa mimi? Mimi kabisa rafiki yake wa damu. Wao sasa hivi sasa ndo watu washafanikiwa wanakuwa na marafiki wengine, si ndio? Sawa, sawa, mimi nikasema mimi namwachia Mungu. Kama yeye kweli Kevo kaamua kunikataa mimi mwanae wa dhahabu kabisa, mimi niliyefanya mpaka akawa na wewe, mimi niliyefanya mpaka sasa hivi maisha yake yamekuwa hapa yalipofikia hapa, sawa. Sawa, tukatane tu hivi hivi. Mungu yupo.
Shem, vitu kama hivi kwanza vinahitaji wanaume, vinahitaji ujasiri wa hali ya juu na usiri, ujasiri na usiri.
Na usiri. Mimi ninakaba.
Kweli
Mimi nina siri kibao nimezitunza hapa hadi za kimataifa. Ndio maana nikaambia wewe, mimi rafiki yangu, niambie tunafanyaje tuondoke kwenye huu maskini.
ha?
Watakaotoboe peke yako tu.
Utaweza Shemu?
Kuweza? Mimi siweze. Mimi napiga kila dili. Kila dili mimi napiga. Kwa nini siwezi? Wewe vipi bwana? Yeye aseme tu anafanyaje. Mimi kila dili napiga.
Ngoja kwanza, subiri. Msikia sasa. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza, yule mwenzako hatulali kitanda kimoja.
Anakuchiti.
Hani chiti, lakini kitanda kimoja hatulali.
Kaamua yani kwamba mshakuwa matajiri kila mtu.
Ndio mafanikio yanakueleza. Wewe unataka kujua, ndio ninakueleza. Yeye analala na maiti, mimi nalala chumba changu peke yangu. Ina maana hatulali chumba kimoja. Sio kama vile mke na mume, unavyojua mke na mume, sio hivyo.
Hatulali chumba kimoja, yeye analala na maiti, mimi nalala kivyangu. Ndio hivi unavyoona majumba, magari, manini manini, ndio makila kitu. Kwa hiyo wewe hapo unachotakiwa sasa ni kukabidhi kwa Father,
Yupi? Kwanza yupi?
upate na wewe mzigo wako, na wewe upate mafanikio.
Yani akifanikiwa rafiki yangu inatosha kwa sababu inatosha eh.
Wewe unataka kufanikiwa, tumetoka wote pamoja, wewe ni mtu wetu sana. Kwa hiyo inabidi na wewe upate naye kizigo chako, mambo yako yakuendee.
Mimi nitaaso tu kwa nguvu zangu, haina shida kwa sababu kama yeye kashafanikiwa sawa. Ni rafiki yangu, ndugu yangu, sawa.
Haiwezi kuwa hivyo kama unavyosema. Hii ishakuwa siri. Ilikuwa ya watu hawa, sasa hivi ya watu hawa.
Mimi najua basi, mimi sijui chochote ni
Mimi si ndo nimekwambia hapa, ishakuwa ya watu watatu. Kwa sasa haiwezi kuwa hivi hivi.
Ame.
Unatakiwa na wewe kwanza ukaone sehemu yenyewe nikakuonyeshe, alafu kingine na wewe upate maiti yako ya kulala nayo.
Nikaona
Maiti yenyewe ya kuiua mwenyewe.
Ni uwe mwenyewe. Mimi ninakaba bwana Shem, mimi ninakaba, sitosema chochote kweli tena, mimi sitosema chochote kwa mimi kama sijajua kitu.
Sasa mbona unaondoka hivyo sasa?
Mimi naenda tu kwenye shughuli zangu kwa sababu hapa kwenye nina shimo la choo inabidi nikalizibue kwa
Wewe umegaidi tena. Sasa Shem, kukuacha hivi hivi haiwezekani. Wewe mwenyewe utachagua, utafute maiti yako ya kulala nayo au sisi tukutoe msukule. Hapo sasa wewe utachagua, lakini sisi kukuacha hivi hivi haiwezekani.